Wote ningeomba wanisikilize dakika chache ambazo nimepewa fursa na mashehe wangu nizungumze, si hali ya kuwa mimi ndio shekhe kama hapa, bali yale nitakayozungumza machache ni yale yale ambao wamenisomesha mashehe wangu. Watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote ambao tumehudhuria hapa kwa heshima na unyenyekevu kumfata ndugu yetu katika msiba huu mzito ambao umemfika katika macho yetu, kwani macho ya kibinadamu yote hayana upawa wa kufahamu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ana upeo, yeye ndiyo muumbaji, yeye ndiyo muuaji, yeye ndiyo mtoa riziki na mengine na mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ana sifa moja kubwa ya kubadilisha, ambaye amezungumza katika Qur'an baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha yubaddilu sayyiati bil hasanati, na vile vile yubaddilu khairati bil hasanati, yubaddilu hasanati min sayyiati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi yake ni kubadilisha. Sasa mbadilisho huo hauishii hapo. Humbadili Mwenyezi Mungu maskini akamfanya tajiri mara moja, humbadili tajiri maskini akamfanya tajiri mara moja, na humbadili tajiri akamfanya maskini mara moja, na humbadili aliyokuwa hai akamfanya mfu mara moja, na humbadili aliyokuwa mfu atabadili watakuwa hai sote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi yake kuu na hikima yake kuu hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba malaika wawili, wana kazi mbili, kazi hizi wanazifanya pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba malaikati riziki, halafu amemuumba malaikati ruhu, mama kutoa roho kama huyu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule malaikati riziki akishaona riziki yako haipo katika dunia, basi anamkabidhi yule malaikati mauti pale pale, anampa karatasi yake, anamwambia huyu bwana sasa hivi riziki yake haipo, karatasi yake ndo hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anapotuumba sisi kutuleta katika dunia hii mabwana, ukishakutia roho tu anakuandikia riziki zako zote utazokula mpaka siku ya mwisho. Yeye anazijua pale pale na anamkabidhi mwenye kazi yake. Na vile vile baada ya kushakuumba anajua utakaa siku ngapi katika dunia yake ambazo kakupangia. Ikifika siku hiyo basi utaondoka mahala popote, na ile sababu ya kufia au kuondokea wewe utaifata mwenyewe, na sababu ya kupata riziki utatolewa mwenyewe uifate pale ilipo. Mathalan, riziki yote tuliyokula pale katika msiba leo, basi ilipangwa na Mwenyezi Mungu tangu siku tuliozaliwa, na sababu yake itakuwa tufike pale kwa sababu maalum. Hawa mabwana hawa mabibi watolewe roho zao baada ya kufika muda wao, na sisi tupate riziki pale. Habari ni moja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Sallu ala nabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vijana hawa pamoja na mama yao, kama tulivyoona makaburi yao yako mbele ya uso, kwa hikima zetu na maarifa yetu sisi, ni huzuni kubwa sana imetufikia kila mmoja wetu. Lakini basi pale wanaingia katika gari tayari yule malaika riziki hakuona riziki yao, akaona hawa riziki yao imeisha, inakuwaje? Basi akachukua maandishi yale akampa mwenye kazi yake ya kutoa roho. Wakaingia mabwana hawa mabibi hawa katika gari maalum, na pale ambao malaika kakabidhiwa akatoe roho zao wafike lazima. Wamefika pale, Mwenyezi Mungu akachukua roho zake kwa hikima yake. Sasa basi sisi hapa cha kuona mbele ya macho yetu, wallahi wa billahi, tunaona ni msiba mzito, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kaupanga kwa kheri kubwa mno. Hawa watoto watatu leo wamekwenda zao peponi. Hakuna kitabu kinachosema mtoto chini ya baligha na hisabu. Hawa wamekwenda zao peponi, na peponi ambako watapelekwa hawa, watapewa fursa siku hiyo maalum, siku nzito kwa wazazi wao, watapewa fursa ya kuwaombea wazazi wao mahala pazito. Mashehe wanatuambia katika vitu vizito akhira ambao vitawakuta watu sote katika njia moja inaitwa sirata. Njia hii ni nzito. Kuna watu wenye kheri watapita kama upepo, kuna wengine watapita kama kwa farasi, wengine watapita kama kwa mbio, wengine watapita kama kwa kukwawa, wengine watapita kama kwa kusota, Mwinginewe siku moja hiyo kwake itakuwa kama mwaka, siku moja nzito sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasomesha mashekhe, wanatupa habari. Basi mtu yoyote ambaye katanguliza watoto wake wadogo ambaye wamekufa bila kupata madhambi, siku hiyo watapewa fursa ya kuwaombea wazazi wao mahali hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa fursa hiyo maalum kwa watoto wachanga, kwa watoto chini ya umri wa miaka 18. Bwana mmoja ambaye sikumuhifadhi jina lake, alikuwa mke wake amechukua mimba ya kwanza, akazaa mtoto akafariki. Akachukua mimba ya pili, akazaa mtoto akafariki. Sasa yule bwana kutokana na uchamungu wake akawa anasikitika sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi unanipa mtoto wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, mimi nani atanisaidia katika maisha yangu? Vipi mimi nikizeeka nani atanilea? Basi Mwenyezi Mungu alimjibu kihikma. Bwana yule alioteshwa usingizini, akaona anapitishwa njia ya sirata, njia moja nzito, lakini anaoteshwa. Baada ya kufika pale, akawaona watoto wake wale ambao walitangulia kufa, na akisikitika kwa nini Mungu anamuulia watoto wake. Basi akamwona mmoja anamlaki, anamwambia, yeye mzee wangu, mimi Mwenyezi Mungu kanitanguliza huku ili nifanye chupaa kwako, hebu nikushike mkono nikupitishe hapa mahala pazito. Na yule mmoja kakaa ng'ambo ile anasema, hebu mwachie mzee wangu mpaka hapo, mimi nitampokea huku ng'ambo ya pili. Lakini pale pale katikati ya ile sirati, basi akaona kiu ya nguvu kabisa, akawa anapiga kelele, ewe nipeni maji ya kunywa, ewe nipeni maji ya kunywa. Wale watoto wakasema, laiti baba ingelikuwa watoto wako watatu wamekufa, basi wewe mmoja angekushika huku na mmoja akakupokea huku na mmoja akakupa maji, lakini ni wawili tu, sisi tumetangulia, hakuna mwingine uliomtanguliza. Yule bwana akaamka katika kitanda chake, akastaghfiru, akakaa, akakumbuka ile sirati ilipokuwa ngumu kwake, akaona ni hatari iliyoje. Baada ya si muda mkewe akapata mimba sasa ya mtoto wa tatu. Basi hakumpa ile siri mkewe, akawa anaomba kirohoroho, afadhali na hii mimba ya tatu yazae afe. Sala la Nabii. Anaomba rohoroho, huyu ni mtoto wa tatu naye angekufa, na pale nilipopitishwa mimi, kama ndio kweli nitapita vile, basi mimi nitakuwa na shufaa kubwa. Mmoja atanishika mwanzo, mmoja atanipokea kule, na mmoja atanipa glasi ya maji katikati ya sirat. Sala la Nabii. Sasa leo kama tuna mwanga wa mbali, Bwana Hemed, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe subra na afahamu mipango ya Mwenyezi Mungu anavyopanga, pangine ni kheri kwake, sisi hatuwezi kujua. Sala la Nabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandika katika sura fupi, mashekhe wanasema sura ile ingaliachwa vile vile basi ingetosheleza msahafu mzima. Nini? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushuka sura hii, yule malaika aliishia hapo. Baada ya kusema wal asr innal insana lafi khusr, akasimama malaika dakika 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimama yule malaika dakika 10, Mtume anatoka jasho na anasikitika na anajuta, hewe nimekosa nini mpaka mimi kwa Mwenyezi Mungu tuko katika hasara, na yeye ni binadamu. Basi Mwenyezi Mungu alipomwona mtume wake sallallahu alaihi wasallam akavujuka na anaona jasho kwa neno wal asr innal insanu lafi khusr, hakika ya wanadamu wako katika hasara sote. Malaika akarudishwa haraka ende akaseme illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabri. Somo liko hapo. Ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, jambo lolote gumu ambayo Mwenyezi Mungu kakuletea ndio linatakiwa usubiri. Sio kusubiri nyumba yako umejenga pagari alafu unasema nasubiri Bwana Mungu atanipa bati. Sio subira hiyo. Au umepika wali umepakuliwa nasubiri Bwana upoe ndio nile. Mwenyezi Mungu kasema watu wasubiri, na mimi nasubiri kipoe. Sio hiyo. Subiri jambo zito ambayo wengine linawashinda, wewe unaliweza. Ndio subira hiyo.
Umwambie mtu bwana, wewe yule mimi namdai pesa zangu milioni 1, lakini nimemwachia Mungu, sina habari naye, na yeye nitamsalimu popote na nitamkumbatia. Mwingine aseme do, mimi siwezi bwana, mimi siwezi, ningempeleka polisi, mimi siwezi. Hiyo ndio subira. Subira, unakaa na watoto wako saba wala kufa wote, wewe unalelewa na majirani, tena si jamaa zako. Ndio subira, na usikufuru. Useme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi umeniumba mwenyewe, au uliwatanguliza maomba mwenyewe, tamaa yako Mwenyezi Mungu, mimi nitatetereka nikuache wewe. Wallahi wa billahi, mimi na wewe tuko bega kwa bega, na wewe umesema uko pamoja na wanaosubiri, wewe uko pamoja na Mungu. Neema ndogo. Maneno jamani, wanasema ulimi hauna mfupa, lakini hebu tutizame neno dogo tu hivyo. Ukiambiwa wewe hapa uko pamoja tu na rais wa nchi tu, mnakwenda pamoja utapita kutangaza mote mote, mimi bwana niko Ikulu bwana, niko na rais bwana mimi. Sasa hapa wal asri innal insana la fi khusr ila alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haq watawasau bisabri, watakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nani? Na watu wanaosubiri. Sasa wewe leo uko pamoja na Mungu, uko pamoja na tajiri, tunajivuna. Mimi bwana, mimi nafanya kazi kwa Bakhresa bwana, sina tabu. Unajivunia. Je, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu, hatutaki kuwachosha, lakini vitu kama hivi ndio vya kusoma, vitu kama hivi ndio vya kuzidisha imani. Bwana Hemedi leo kapimwa imani yake na Mwenyezi Mungu, na inshallah nasema ataweza. Mwenyezi Mungu ampe dua ya kuweza, ampe rehma ya kuweza. Na wallahi kama hawezi, kesho kuta atapanda milimani kutafuta waganga. Si bure, si bure, si bure, haiwezekani. Baba yangu afe, mke wangu afe, watoto watatu wafe, kuna nini? Kuna mkono wa mtu hapo? Mwenyezi Mungu amnusuru, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu ampe busara, Mwenyezi Mungu ampe hikma, na inshallah Mwenyezi Mungu amuondoe muondoko mwema, hakuna atakayebaki. La yubaki ila Allah, hakuna atakayebaki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tumia akili, jiongeze, fanya hivi hivyo. Kuna jambo gani kubwa duniani halijampata mtu kujiongeza huko? Hivyo kuna jambo gani zito ambalo watu halijawapata kujiongeza huko? Wallahi wa billahi, mwaka jana tu hapa Chimala pangu hapo Chimala, bwana mmoja akaja kuoa pale. Baada ya kushaoa na familia yote aliyokuja nayo kutoka Dar es Salaam, ndugu zake, yeye mwenyewe kapanda gari, kapanda ndege na mkewe kwenda Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam, lile gari linaondoka hapa Chimala kurudi Dar es Salaam la familia yake, wamekufa watu watano pamoja. Sala ala nabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu mambo yake haya. Si hilo tu, si miaka mingi iliyopita limekufa jahazi, limezama jahazi Zanzibar, hakuna sojua, watu 200 jahazi moja. Si hilo tu, watu wenye umri, jahazi lile MV Bukoba lile mwaka juzi, mwaka gani, kama miaka 10 iliyopita, wamekufa watu hawapungui 500 sijui, jahazi moja. Sasa ukijiongeza utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unanipa kamtihani haka tu, watu ushaweza kuua mara moja hata watu 500 hata wa 1000, mimi nini umenipa? Wallahi Mungu ni wewe tu, sintakukwepa hata siku moja. Allahu Akbar, na kuabudu mwenyewe. Amejiongeza. Kwa hiyo mabwana, sitaki niwachoshe, lakini tumuombee dua Mwenyezi Mungu ndugu yetu, Mwenyezi Mungu ampe subra, asipande milimani kwenda kutafuta waganga, kusema eti kuna mkono wa mtu. Mwenyezi Mungu hawa vijana kawapangia wende peponi. Leo neema kubwa nyumba yako, eti wanatoka watu wanakwenda peponi. Kuna majumba mengine wanatoka watu wanakwenda motoni. Adhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa ya kwako wanatoka watu wanakwenda peponi leo hivi washafika, na inshallah watapewa fursa wawaombee dua baba yake na mama yenu kwa siku hiyo atakayofika inshallah. Neema aliyoje!
Basi bwana, haya niliyosema nimefundishwa na mashekhe wangu. Ulimi hauna mfupa. Pale nilipokosea nimemkwaza mtu anisamehe mimi, na pale nilipopatia basi na wewe jitahidi ujiongeze kama imekukolea. Wabillahi tawfik. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.